Online TV.
Kama mnavyojua, tuko hapa kwa ajili ya shughuli ya kutoa gawio la Tiper. Gawio wanapewa wamiliki wa kampuni, na Tiper inamilikiwa 50% na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Bwana Mchechu ndio anayewakilisha serikali kama msajili. Asilimia nyingine 50 iko chini ya kampuni ya Addax Oryx Group ambayo iko Uswisi. Nitambue pia uwepo wa maofisa kutoka ofisi ya msajili wa hazina, kuna mbali pamoja na mwakilishi wa wafanyakazi kutoka Tiper, Bwana Mashimba yuko pale. Kwa hiyo pia nitambue uwepo wenu nyinyi waandishi wa habari, na nashukuru sana kwa kufika. Karibuni. Kwa hiyo tuko hapa kama nilivyosema awali kwa ajili ya shughuli ya ugawaji wa gawio hilo. Lakini awali ya yote pia nielezee kwa kifupi kuhusu, kwa muhtasari tu kuhusu Tiper, na kwa ruhusa yako Bwana Mchechu. Yeah. Ni kwamba Tiper ni kampuni ambayo ina nafasi kubwa sana ya kimkakati hapa nchini. Moja ya shughuli ambazo inazifanya ni kuwa, kwa lugha ya Kiingereza wanaita single receipt zote Tanzania. Ina uwezo wa kutunza lita milioni 254 za mafuta mbalimbali katika ghala zetu, na tunaongeza ujazo wa lita milioni 60 kabla ya mwisho wa mwaka huu. Kwa jumla tutakuwa na uwezo wa kutunza mafuta lita milioni 314, Mungu akitupa uhai na uzima, kabla ya mwisho wa mwaka. So kwa ujazo huo, Tiper ina uwezo wa kupokea meli mbili kubwa, tunaziita large range vessels, zenye uwezo wa kuchukua lita milioni 120. Ina maana inaweza kuchukua lita meli mbili. Nyingine ni kwamba Tiper ina uwezo mkubwa wa kupokea mafuta, inaweza kupokea tani 1800 kwa saa moja, ambayo inaweza kufika mpaka tani 2000 iwapo tutaunganishwa na kwenye bomba la moja kwa moja la bandari, na kuna utaratibu wa kufanya hivyo. Sasa kutokana na uwezo huo, Tiper ina uwezo wa kupokea meli kubwa hiyo niliyozungumza, ambayo ni large range, kati ya siku 3 mpaka 4, kinyume na mafuta hayo yakiwa yatashushwa kwenye bohari nyingine, ambapo inachukua siku 8 mpaka siku 10. Kwa hiyo utaona jinsi ambavyo Tiper ina ufanisi mkubwa katika upokeaji. Na hapa nifafanue tu kwamba mafuta yanapoagizwa nchini, kawaida wale wanaoagiza mafuta huwa wanatoa siku 3 kwamba mafuta yote yawe yamepakuliwa. Kizidi zaidi ya siku 3, kuna gharama ambazo zinatakiwa kulipwa kwa wenye meli na waagizaji. Sasa ambazo gharama hizo zinakwenda moja kwa moja kulipiwa na mlaji, mtumiaji. Kwa hiyo kwa Tiper kuweza kupokea ndani ya hizo siku 3, ina maana kama nchi, kama watumiaji wanapata fursa ya kuepuka kuingia hizo gharama. Kinyume na hapo, mafuta yakishuka sehemu nyingine, hizo gharama zinakuwepo. Na ndio sababu ambapo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Nishati ikaona busara kwamba ipatie Tiper hadhi hiyo ya kuwa single receiving company. Na tuko katika majaribio kama nilivyosema awali, majaribio yamekwenda vizuri. Kwa hiyo tuko katika mazungumzo na serikali kuona sasa utaratibu wa kuweza kuongeza upakuaji zaidi kwa kutumia utaratibu huo. Kwa sababu kwa sasa hivi tunapokea meli moja kwa mwezi kupitia utaratibu huo. Nia yetu ni kuongeza ifike 2, ifike 3, Kwa jinsi ambavyo uwezo wetu unaongezeka na mahitaji yanavyoongezeka. Kwa hiyo tutaona kuna ufanisi wa zaidi ya 50% mafuta yakishushwa Tiper ukilinganisha na kushuka sehemu nyingine. Kwa wastani tu ina maana Tiper ina save kuanzia shilingi milioni 315 mpaka shilingi milioni 630 kwa kila meli inayoshusha mzigo au inayokuja hapa nchini ikiwa itashusha mafuta hayo Tiper. Ni pesa nyingi. Ina maana kwa kipindi cha mwaka mmoja pokea meli moja tu katika hizo, then kuna gharama ambazo zinaokolewa kwa kiasi ya kama shilingi bilioni 4, chini ya bilioni 4 kidogo, mpaka bilioni 8 kutokana na ufanisi huo. Sasa ufanisi huo una faida nyingi sana, kama nilivyosema, unaokoa gharama, lakini pia inafanya waagizaji wa mafuta nchini wanaweza kupunguza gharama zao, na maana kutoa pia bei nafuu, sababu kila meli zikikaa sana ni gharama ambayo waagizaji inabidi wazipeleke kwa wanunuzi. Lakini pia kwa sababu tuna hizo demurrage zinalipwa kwa kampuni za nje za kigeni ambazo ndio zinaagiza mafuta nchini, na nadhani tumeona kwenye magazeti jinsi ambavyo katika kipindi kama hichi nasikia kwamba kidogo kuna uhaba wa dola. Ina maana tunaokoa kwa kiasi kikubwa dola ambazo zingelipwa kwa makampuni hayo ya nje na zitasaidia kutumika hapa nchini katika kuagiza bidhaa nyingine ambazo ni muhimu. Kwa hiyo hiyo ni michango ambayo Tiper inaweza kusema inasababisha kwamba kuokoa hizo gharama. Jingine ambalo ni muhimu pia zaidi ni kwamba katika upokeaji wa mafuta huwa mara nyingi kuna upotevu wa mafuta wa kawaida, tunaita discharge losses. Kawaida wanapopokea mafuta kupitia kwenye meli, mafuta yale yanapotea kwenye hewa kutokana na evaporation, joto, yanapotea kutokana na sababu nyingi nyingi za kiutendaji ambazo yanakubalika. Sasa mafuta yanayoshuka Tiper, tunaweza au tumeweza kupunguza kwa zaidi ya 70% ule upotevu wa mafuta ukilinganisha na mafuta yale yanapokwenda kwenye bohari nyingine. Hiyo faida moja, na nyingine pia ni kwamba kwenye udhibiti wa mapato, kwa sababu unaposhusha mafuta yote yanapoingia kwenye bohari moja, ni rahisi kudhibiti upokeaji wa mafuta, kiasi cha mafuta na kupelekea kuongezeka kwa mapato na udhibiti wa mapato kwa ujumla na faida zake kwa nchi. Kuna faida nyingine pia ambayo kwa lugha ya Kiingereza tunaita ni Strategic Petroleum Reserves. Kawaida nchi nyingi duniani zina mafuta ambayo yanawekwa wakati wa dharura. Ukitokea mtikisiko duniani kwenye upatikanaji wa mafuta, mafuta yale yanaweza kupatikana yakatumika nchini wakati utaratibu mwingine unafanyika wa kupata mafuta. Sasa kama nchi kuna mpango huo, serikali ina mpango huo, na Tiper iko katika nafasi nzuri ya kuweza kutoa hiyo huduma ya kuhakikisha.
Hapa pamoja na wawakilishi kutoka ofisi ya Msajili wa Hazina, waandishi wa habari, Jamhuri ya Muungano, asante sana. Moja, nianze kwa kueleza furaha yangu kwa siku ya leo tunapokuwa tumekaa mahali hapa tukiangalia maendeleo mazuri ya uwekezaji wetu katika kampuni ya Tiper. Huwa tunasema serikali kama zilivyo serikali zote duniani, tunasema zifanye biashara, lakini zinapaswa ziwekeze kwenye miradi ya kimkakati, na nafikiri sisi pia tunashukuru watangulizi wa nchi hii, lakini tunashukuru sana uongozi wa nchi kwa sababu ndivyo ulivyofanya, umejikita katika uwekezaji kwenye sekta za kimkakati. Kuna sehemu ambayo unajua watu binafsi wataweka, lakini kuna sehemu ambazo zinahitaji nguvu ya nguvu kubwa sana ya serikali pamoja na wawekezaji wakubwa. Kwa hiyo hii ndicho kinachofanyika, na katika hili ni washukuru sana management pamoja na bodi kwa performance nzuri, kwa sababu ni kampuni Ambayo imekuwa ikiendelea kufanya uwekezaji, na katika kufanya uwekezaji wake inatumia vyanzo vyake vya ndani. Lakini maana yake ni kampuni ambayo ina nafasi kubwa ya kuendelea kukua kadri biashara zinavyozidi kuongezeka, kwa sababu itakuwa na uwezo pia wa kuendelea kutumia vyanzo vya ndani na vyanzo vya nje kutoka kwenye taasisi za kifedha au kutoka kwa wabia wake au shareholders. Kwa hiyo hiyo kwa kweli sisi inatupa nguvu kubwa sana. Na tunapoangalia kampuni za mafuta au kwa sekta tuliyopo na shughuli ambayo inafanyika ya uhifadhi wa mafuta, ni kitu ambacho ni muhimu sana kwa taifa. Sasa unapokuwa huna hata reserve yako, huna stake, huna uwekezaji kwenye reserve ya nchi, maana yake unakuwa uko katika shida kubwa sana. Maana yake ni kwamba hata kama dharura inatokea ya kitaifa ambayo ni dharura kubwa kwa taifa, wewe unakuwa huna access ya mafuta moja kwa moja. Sasa hii inatusaidia kwamba tunakuwa na access nzuri. Lakini ya pili, katika kampuni hii ambayo ni uwekezaji wa serikali na mbia mwenza, ni kwamba ni kampuni ambayo capacity yake ni kubwa. Unapokuwa na uwezo wa kufanya bulk storage ya 50% ya soko ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo sisi na tunafikiri uwekezaji huo tutaendelea. Lakini uwekezaji huu una mikakati mingi sana. Mojawapo ni kwamba sio mafuta yote ya Tanzania pale, kama tulivyosikia. Yale mafuta mengine yanaenda kusaidia mpaka nchi za wenzetu zinazotuzunguka. Na maana yake ni kwamba inasaidia sana kuleta uwekezaji ulio mkubwa ndani ya nchi yetu. Kwa sababu tunazungumza mapato yaliyoingia Tiper, hatujazungumza mapato yaliyoingia bandarini na kwenye vyanzo vingine. Lakini pia fursa zilizopo kwenye sekta za usafirishaji na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni uwekezaji ambao kwa kweli nafikiri tutaendelea kuangalia kwa karibu sana. Na ukiangalia pia kama wawekezaji, kama nilivyosema, expansion ni nzuri ambayo sasa inaenda kuongeza lita 60,000, zitakuwa jumla cubic meters zitakuwa 314,000. Lakini uwekezaji mwingine ambao pia tunategemea kwenda kuufanya, ambapo tunafikiri kwamba ndani ya kipindi kifupi kutakuwa na uwekezaji wa tena dola milioni 25 ambao ni kama bilioni 63, na hii inaenda kufanyika ndani ya miaka 3. Kwa hiyo tunafikiri ni vitu vizuri. Sasa kwa nini uwekezaji unafanyika? Ni kwa sababu hali yetu, utulivu na mipango ya kiuchumi imekaa vizuri. Mipango ya kiuchumi isipokaa vizuri, usipokuwa unasomeka tena majirani, hakuna mtu anayekuja kuwekeza. Lakini pia ni demonstration kwamba katika uwekezaji na sisi wenyewe tunakuwa katika mstari wa mbele wa kuwekeza. Lakini ukiangalia pamoja na faida ambazo tunapata katika uwekezaji, ambao tunasema leo tunaenda kupokea dividend yetu ya almost 2.5 billion, lakini kampuni hii imekuwa pia inachangia kodi mbalimbali serikalini. Tumezungumza katika kipindi cha miaka 10, unapokuwa unazungumzia bilioni 99 ni kama bilioni 100, ambayo ni sawa na kusema kila mwaka ukichukua inakupa wastani wa almost bilioni 10. Kwa hiyo nafikiri ni uwekezaji ambao kimsingi tuko very proud, na nafikiri tunapoenda kwa Mheshimiwa Rais hata kumwambia kwamba kampuni yako imetupatia dividend inakuwa inaleta faraja. Sasa tunajua kabisa at least tuna 2.5 dividend tuliyopata mwaka huu, lakini lengo ni kuendelea kuzipa changamoto taasisi zote ambako uwekezaji wetu umefanyika, zile ambazo serikali inaubia, tunataka nako ufanisi uwe unaendelea. Pale panapohitaji uwekezaji utafanyika, pale panapohitaji support ukiwa na serikali itapatikana, kama ambavyo hata kampuni yetu ya Tiper ambapo sasa ina good support, inaaminika vizuri na tumeenda kuipata kwetu tunaitreat kama ni country strategic petrol reserve, lakini pia tumeenda kuipa a single receiving terminal opportunity ambayo ni opportunity nzuri sana kibiashara. Na nafikiri CEO, kwa uwekezaji unaoendelea na kwa ukubwa ambao umeutengeneza, hakuna sababu ya kwa nini msiendelee ku provide hiyo service, na kama kutakuwa na changamoto Basi napaswa tuwe tunaambiana, kwa sababu kama mtu amewekeza na ana provide service na anazidi kuexpand na ana capacity kubwa, then huyo mtu anatakiwa aendelee kuwa supported. Ukiangalia katika service yetu tunatumia siku 3 mpaka 4, wakati wengine watatumia siku 8 mpaka 10. Sasa ile athari hatutaki iendelee, kwa sababu kinyume chake ni kwamba watu wanapochukua muda mrefu kama tulivyoambiwa, inafanya bandari yetu isiwe very attractive. Na bandari inapokuwa sio attractive, sisi tunapoteza mapato. Usipopoteza mapato, lakini kumbuka hata wanaokuja watakaoendelea kuja, maanake wataongeza premium zao. Wakichaji premium, maanake ni gharama ambayo inaenda kuongezeka kwa wananchi na kwa wengine katika nchi mafuta yetu yanakwenda. Na kinachofanyika ni kukukimbia, na wakikimbia pia umepoteza pesa yako ya kigeni yote inakwenda. Kwa hiyo nafikiri kwamba kwa jinsi ambavyo tunawekeza na tumesema tunaenda kuweka another $25 million, maana yake ni kwamba tutakuwa ahead ya wengine. Hakuna sababu ya kumnyang'anya huyu anayeleta efficiency kwenye bandari yako na kufanya nchi yako iwe ndio geti la kukimbilia watu wote. Na uwekezaji huu unaenda kufanyika mwingine, I'm sure utaenda kufanya further improvement. Na sisi tukiwa kama sehemu ya serikali ambao ni beneficiary wa faida inayopatikana katika kila shilingi, tunajua tuna senti 50 inayopatikana, kila milioni tunajua tuna 500,000 inayopatikana. Hakuna sababu ya kuwanyimeni hiyo opportunity. Kwa hiyo ofisi ya msajili wa hazina itakuwa pale muda wote, kwa sababu ndio lango lako pia na serikali pamoja na taasisi zingine zote. Tutakuwepo pale kuhakikisha kwamba at least your business is properly maintained, lakini sio tu kwa bure bure, kwa sababu kuna uwekezaji, kuna efficiency, lakini we are part of it. Kwa hiyo hatutaona aibu kitu ambacho tunakimiliki wenyewe, kitu ambacho na sisi ni sehemu ya familia. Sasa nafikiri nisiishie hapo, niseme tu kwamba kwa taasisi zingine kama ambavyo tunajaribu kukumbushana kupitia matukio kama haya, kwamba kwa taasisi zingine ambazo haziperform vizuri, mimi nafikiri inabidi zichukue changamoto ya kuhakikisha wanaanza kuperform vizuri. Mwaka huu tutakuwa na kikao tunafikiri mwezi huu wa 8 na mamlaka za nchi ili mwenye makampuni, mwenye mali ambaye ametukabidhi sisi tumsimamie na ambaye amekabidhiwa mali hizo na wananchi aweze kuzungumza matarajio yake anayotaka ayaone, ambayo ni reforms, ndicho anachotaka akione. Kwa hiyo tunaanza kwanza kuwapongeza makampuni yaliyochangia bora katika makampuni tunayomiliki 100% ya kibiashara, lakini pia tutaangalia makampuni ambayo yamechangia vyema, tutaya recognize yale ambayo sisi tuna shareholding not 100% in full, lakini pia tutaenda kuangalia katika yale makampuni ambayo hayafanyi biashara lakini ni regulatory authorities zinatakiwa zichangie, tutaangalia ni zipi zimechangia vizuri. Tutakuwa na category nyingine ya kuangalia kampuni ambazo zimefanya a most turnaround, ambazo zimefanya ufanisi wa kubadilika haraka sana. Sasa hiyo inafanyika mwaka huu, lakini kuanzia mwakani, wakati tunaendelea kuwapongeza wanaofanya vizuri, kuna wenzetu wengine ambao tutakuwa tunawapa joo jeusi. Kwa hiyo tutawaambia kabisa, na napitia hata hapa lazima kuwepo kidogo, kitakuwepo kitu tunaita sijui ndio list of shame, kwamba jamani, tuna kampuni zetu hizi hazitutendei haki, hazitusaidii kama Watanzania, uwekezaji uliofanywa na Watanzania hauwezi kuzalisha. Sasa mwaka huu tumesema tukiwafanyia hivyo, wengine watasema kwamba hatukujiandaa, lakini tunataka wajiandae, kwa sababu we want to be competing for the best and the best interest of our country. Kwa hiyo naomba nimalizie tena kwa kweli kwa kuwapongezeni sana sana TIPER, bodi ya wakurugenzi, mwenyekiti pamoja na bodi, muendelee na kazi yenu nzuri. Management pamoja na mkurugenzi mkuu pamoja na management yako yote na wafanyakazi pia, tunaomba muendelee na kazi hiyo hiyo ya kuzalisha na kuhakikisha kwamba naendelea kushikamana na kuleta matunda yaliyo makubwa ambayo ni faida na huduma nzuri kwa wateja wetu. Na kwa kweli salamu zetu sisi tutazifikisha, na hii pesa ni muhimu sana, ni pesa inaenda kuchangia taifa. Maana yake jinsi ambavyo tunazalisha uzalishaji mwingi huku, tunakuwa na uwezo wa kufanya uwekezaji mwingi zaidi katika shughuli zetu za jamii. Asanteni sana, naomba niwashukuruni kwa hilo, na nitakuwa niko tayari kupokea dividend yetu.